Dada. Dada. Bosi wako niko hapa nje. Jito la mapenzi, mtu mwenye mahaba yangu. Dada. Fungua basi nikuoneshe alichonipa mama.
There is God oh.
Sasa mbona dada hii kujifungia hii, nikufuate huko. Dada. Acha kujificha bwana. Ndugu yangu, huyu bwana kajivushia huyu. Bwana huyu ndugu yangu. Ndugu yangu, kama umemficha huko, bora umchomoe maana atakuponza bwana. Huyu kaja kufanya kazi, unataka umfanyie kazi. Dada! Dada! Mbona najisikia sauti kama Tarzan? Dada, dada, dada. Najisikia kama kwenye movie za Bongo Movie. Dada! Hadi chooni hayupo. Huyu yuko wapi huyu? Ndugu yangu, nasisitiza kama umemweka humu ndani ni bora umchomoe huyo binti. Mtu akishavuka miaka 18 sio kwamba unaweza kumfanyia chochote unachojisikia. Mimi naendelea kutafuta. Dada, niingia ofisini kwake. Kama umepika nakusamehe. Ni kupika hajapika. Dada. Dada, jitokeze kabla sijaanza kula hata nyanya sasa. Naona nijilipe maana kumtafuta mtu muda mrefu. Ningekuwa polisi saizi nishajilipa mambo ya Arabi na mambo kama hayo. Sasa nijilipe hata kwa nyanya. Huyu mshenzi kama ameamua mchukue huyu binti kwa kisa ujinga wake. Dada, niko ofisini kwako huko. Dada. Ujinga uliofanya wote na ujua. Binti kitendo ulichomfanyia ukamfungia kwa chumbani, hapo unakuja hapa kujiandika kama kitimoto, bwana kila kitu anakijua. Huyu ameletwa kama binti wa kazi. Wewe unamweka ndani, unamfanyia kazi. Ya kazi gani?
My lord, I wonder.
Unijibu inamaanisha ni kiburi au unanielewa zaidi. Au unataka ukaongeze tena. Ushapiga cha kwako, unaenda kuongeza tena. Ndugu yangu, wewe wa kuanzishia vibe wewe. Usijifanye umelala. Umeshafanya uzinzi.
Hivi ndugu yangu, mbona hii nyumba hatulali tukapumzika?
Huo ni uzinzi.
Mtu asilete ubavu, mtu hatulali. Wewe ukiamka ni paya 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 paya.
Utalalaje wakati huo umeshamlalia binti? Binti ameletwa kwa ajili ya kazi.
Binti gani?
Maskini ya Mungu, usivyo na huruma, umemtilia mwili wako kama nguruwe. Usicheke, ni matatizo.
Sio nacheka na kusikitikia wewe kindani ndani.
Yule binti tulikubaliana kwamba yule binti tumtunze na tumheshimu, lakini wewe umejiweka. Nimeenda chumbani kwake sijamkuta. Nikaingia chumbani nikapita
Unaingiaje chumbani kwa mtu bila idhini yake?
nimeenda.
Ungemkuta uchi?
Kwa nini akae?
Ungemkuta wa wanyama?
Kwa sababu nilipita kwanza mwanzo, kwa nikajua simkuti wa wanyama, si ndio? Ndio maana nikawa niko makini.
Ina maana ulichungulia kwanza.
Dada. Dada. Bosi wako niko hapa nje. Jito la mapenzi, mtu mwenye mahaba yangu. Dada. Fungua basi nikuoneshe alichonipa mama. Sasa mbona dada hii kujifungia hii, nikufuate huko. Dada. Acha kujificha bwana. Ndugu yangu, huyu bwana kajivushia huyu. Bwana huyu ndugu yangu. Ndugu yangu, kama umemficha huko, bora umchomoe maana atakuponza bwana. Huyu kaja kufanya kazi, unataka umfanyie kazi. Dada! Dada! Mbona najisikia sauti kama Tarzan? Dada, dada, dada. Najisikia kama kwenye movie za Bongo Movie. Dada! Hadi Tony hayupo. Huyu yuko wapi huyu? Ndugu yangu, nasisitiza kama umemweka humu ndani ni bora umchomoe huyo binti. Mtu akishavuka miaka 18 sio kwamba unaweza kumfanyia chochote unachojisikia. Mimi naendelea kutafuta. Dada, niingie ofisini kwake. Kama umepika nakusamehe. Ni kupika hajapika. Dada. Dada, jitokeze kabla sijaanza kula hata nyanya sasa. Naona nijilipe, maana kumtafuta mtu muda mrefu. Ningekuwa polisi saizi nishajilipa mambo ya arabi na mambo kama hayo. Sasa nijilipe hata kwa nyanya. Huyu mshenzi kama ameamua mchukue huyu binti kwa kisa ujinga wake. Dada, niko ofisini kwako huko. Dada. Ujinga uliofanya wote na ujua. Binti, kitendo ulichomfanyia ukamfungia huko chumbani, hapo unakuja hapa kujianika kama kitimoto, bwana kila kitu akijua. Huyu ameletwa kama binti wa kazi. Wewe unamweka ndani, unamfanyia kazi. Ya kazi gani? Unijibu inamaanisha ni kiburi au umenielewa zaidi. Au unataka ukaongeze tena. Ushapiga cha kwako, unaenda kuongeza tena. Ndugu yangu, wewe kuanzishia vibe wewe. Usijifanye umelala. Umeshafanya uzinzi.
Hivi ndugu yangu, mbona hii nyumba hatulali tukapumzika?
Huo ni uzinzi.
Mtu asilete ubavu, mtu hatulali. Wewe ukiamka ni paya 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 paya.
Utalalaje wakati huo umeshamlalia binti? Binti ameletwa kwa ajili ya kazi.
Binti gani?
Maskini ya Mungu, usivyo na huruma, umemtilia mwili wako kama nguruwe. Usicheke, ni matatizo.
Sio nacheka na kusikitikia wewe kindani ndani.
Yule binti tulikubaliana kwamba yule binti tumtunze na tumheshimu, lakini wewe umejiweka. Nimeenda chumbani kwake sijamkuta. Nikaingia chumbani nikapita
Unaingiaje chumbani kwa mtu bila idhini yake?
nimeenda.
Ungemkuta uchi?
Kwa nini akae?
Ungemkuta wa wanyama?
Kwa sababu nilipita kwanza mwanzo, kwa nikajua simkuti wa wanyama, si ndio? Ndio maana nikawa niko makini.
Ina maana ulichungulia kwanza.
Sio kwamba nilimchungulia, nilijidabika mpaka ndani nikaingia kuangalia kama yupo, nikakuta hayupo.
Hivi ndugu yangu, samahani.
Na ameacha pale wigi. Nini tafsiri ya kuacha wigi? Kwamba nimerusha utu wa kale, sasa naingia kwenye utu upya.
Hebu nisikilize.
Nilipopita mlangoni kwako nikasikia kitanda kinalia, sauti ile ya kitanda bwana, hata kama ni wewe ni mjinga utajua tu.
Hebu nisikilize ndugu yangu.
Nikatoka hapo nikaingia ofisini kwake, nikamtest ofisini kwanza pale. Nikachukua nyanya ya kumjaribu.
Unamaliza nyanya kwa ujinga wako. Hebu naomba nisikilize wewe. Sawa. Yaani wewe unamkaje asubuhi unaanza kupiga kwenye vyumba vya watu.
Una cha kunifanya.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi nakula nyanya ila umeona ule binti wa kazi na huna cha kunifanya.
Sawa. Mimi sijara binti wa kazi, nisikilize wewe mjinga mjinga.
Umefanyaje?
Usije ukaniharibia.
Na ule akipata mimba, sawa? Ole wako, mtoto nitamwambia ole wako afanane na wewe.
Wewe.
Hakikisha fanya juu chini yule binti baada ya hapo aanze kulala na mimi ili yule mtoto aniadapt afanane na mimi. La sivyo
Hebu acha ujinga wewe. Hebu acha ujinga wewe. Unaongea maneno gani mwana kama mjinga mjinga wewe?
wewe
Unaamka asubuhi kwenye kila chumba, kila chumba kutafuta watu.
naye amekwambia uguse nyanya.
Kutafuta watu. Unatoka huko unaingia nani huko unakula nyanya. Hivi una akili timamu wewe? Yule ni mtu mzima, kama amelala chumbani kwake ataamka. Sijui umenielewa?
Nimeingia mpaka ndani hayupo. Sasa kila siku tutabishana.
Wewe ni kiranja kwenye hii nyumba, kwa nini usiamke uendelee na shughuli zako?
Nikiza ndugu yangu. Kabla sijamaliza hii nyanya, niambie unamleta humleti
Nimlete nani sasa?
yule binti Eliza?
Yupi?
Yule binti.
Jamani, si kalala chumbani kwake.
Kabla sijamaliza hii nyanya, nikaita majini yangu ya Mpimbwe, nikamwambia majini uliweswe, majibu majini akanijibu uweswe, ya kike akasema uliwe. Niambie, unamleta yule binti humleti?
Hebu nisikilize, umesikia? Ifike mahali uniheshimu.
Nimemaliza nyanya, mlete binti.
Sisi ni watu wazima, sijui umeelewa. Huyo binti kwani simu yake siipo? Simu yake siipo.
Wewe unazuga nini huko chumbani kwako? Piga.
Siwezi kwenda chumbani kwa binti mimi mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima kisheti ovyo pia unaiacha wapi?
Kisheti wewe mjinga, unaodamka kwenye vyumba vya watu kuchungulia watu. Wewe ndo kisheti. Mjinga kabisa wewe.
Kwanza nipanguse hapa.
Nikupanguse nini?
Samahani.
Mimi najuta kuishi na wewe. Ni basi tu ndugu wetu wa nani. Mimi najuta kuishi na wewe.
Wewe unaishi kwetu.
Utakuja kunitoa kwenye uwepo. Wewe uko wapi mpaka tunaanza kugombea? Uko wapi wewe?
Malaya mkubwa.
Uko wapi? Mtu unashindwa kutulia ndani.
Uko wapi?
Wewe sikia, sikia, sikia kwanza. Nani malaya kwanza?
We alafu hajapigiwa huyo mjinga.
Wewe.
Unamchukua binti.
Wewe, sikia. Wewe unajua unaongea na nani?
Na kwa we, umesikia?
Nani unamtisha? Nani unamtisha? Anamjua dada yetu huyu.
Huo ushenzi peleka huko huko. Huyo binti ndo kwanza tumemleta hapa mjini.
Ushenzi upi wewe?
Hebu mlete huyo binti bwana huko, binti wa watu, mje hajaujua vizuri, wewe tayari ushambambia bambia huko.
Hadi nilikuwa nahisi aliyemchukua ni huyu ndugu yangu, kumbe ni wewe.
Sikia, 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 sikia. Sikia kaka. Wewe unajua unaongea na nani?
Malaya ni malaya.
Ni mshenzi kama wapuzi wengine.
Malaya, hebu sikia umekosea namba bwana.
Nini?
Tumekosea namba wapi?
Namba nani amekosea? Ndugu yangu kapigwa kwa umakini. Umechukua mwanamke wa mtu, mwanamke wa mtu ni sumu.
Ndugu yangu, usipige kama geto lako tuna maziwa.
Mwambie ni wako wako. Ni mke wa ndugu yangu ili apate asa.
Aibu wacho jinga.
Ni mke wa ndugu yangu.
Kakata huyo.
Mpigie, usiogope. Mimi kama Rabi nitaita.
Asitulete ushenzi. Wewe unamchukuaje binti unaenda kulala naye?
Ana ambaye na hujawaambia wenye naye, wakuambia labda kitu gani anachopendelea zaidi, labda akikaa hivi ndo anapenda, akikaa hivi ndo anapenda.
Anapenda nini na wewe? Tumtafute binti wa watu hapa. Alo.
Kumbe hayuko chumbani kwako.
Wewe sikia, umesikia?
Hebu ndugu yangu nisikilize, labda unaweza ukaona kama ni wauni. Unaongea na mtumishi hapa, jitu lenye upako wake. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Na unaongea na ndugu yake hapa ni dalali.
Huyo binti kaja kufanya kazi jana. Jamani, leo ndo tumeamka, leo ndo tumedamka hapa. Aanze kazi, tayari yuko kwako.
Yaani tunamuomba mara moja, yani kama hujamtumia sana tunamuomba umrudishe.
Kweli?
Sikiliza sasa, sikiliza bwana, nisikilizeni. Umeona? Huyo binti unayosema, sawa, mimi hata jina yeye simjui. Unaelewa?
Jina sio shida.
Hebu sisi ni watu wazima ndugu yangu.
Kulala na mwanamke mpaka umjue jina. Wewe sema unamleta saa ngapi?
Sikiliza sasa, utakaa na mtu mjue hata jina sasa, sikiliza. Nyie mmekosea namba.
Una shida. Wewe acha kujizima data.
Yaani nyie mmekosea namba, angalieni, hakikisheni namba ndio mpige tena upya.
Wewe hebu nisikilize ndugu yangu. Alafu tunapoongea na wewe kimya kimya unatuona kama sisi ni wauni, upande wa pili wa shilingi sisi ni wauni.
Malaya, malaya binti, sijui binti.
Dogo, dogo, dogo. Sikia, sijakwambia ukweli. Mimi asili yangu kabisa, kazi yangu ni mpelelezi.
Wewe nini?
Ni mpelelezi na ni afisa usalama. Na hata ndugu yangu sijawahi kumwambia hapa nampiga surprise. Yuko anashangaa. Huo ni ukweli, mimi ni mpelelezi.
Wewe utafungwa, wewe utafungwa.
Mimi ni mpelelezi kweli.
Acha mambo ya system, utafungwa wewe.
Yuko wapi? Sio kumweka mnakosea namba afu mnaanza kutukana watu.
Utafungwa wewe.
Wajinga nyinyi.
Mjinga mwenyewe bila kusahau, mjinga mwenyewe.
Wewe na ukoo wako.
Wajinga wote. Tushtaki uone, tushtaki.
Mnaanza matusi, si ndio?
Tushtaki.
Sasa hii namba ni ya nani?
Si tulisema ya nani hii?
Jamani. Ya Eliza sio umeisave Eliza. Hii hapa 55 ya Eliza inaishia namba za tofauti.
Ndugu yangu hii. Hii imeturamba, kumbe sio yeye bwana.
Hichi kimetuhaa. Imetuhaa.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Namba yake mimi ninayo, ngoja nikuandikie.
Una na wewe ya kupiga kila siku andikiwe piga.
Ninayo. Okay. Andika kwako.
Au hata nani mdipu.
Nani kwako? Mpigie kwako. Namba yake mimi nimeweka kichwani. Namba inapofika ya mlembo naweka kichwani.
Kukariri namba tu. Kuja kanisani kukariri mistari.
Kanisa gani? Yaani mahubiri waga unaandaa hapa naona naendaje kanisani?
Namba na kula nyanya. Basi.
Nini?
Salio.
Salio alitoshi kwa sasa.
Ila ngoja, jana walinitumia sadaka hapa, ngoja tununue.
Mpigie. Hapatikani.
Ndugu yangu, huyu binti imekuwaje mtoto wa watu? Au kaenda dukani, na wewe unaweza kuwa ni pesa zake.
Piga tena. Sio imekuwaje? Mimi kwanza bado siamini kama hujamweka ndani. Piga tena. Tusikie. Tukiona mpigie hapa hapatikanije? Una uhakika alivyo ameenda wapi?
Mimi sijui ndugu yangu, sijamwona mtu kupita hapa.
Mimi ni ndugu yake.
Sasa au unaongea tu mitandao na nini?
Ni mtandao. Hakikisha huyu binti anapatikana. Nakupa hii kazi kama mkuu wa hii familia.
Mkuu gani wa hii familia?
Oh, samahani basi. Okay, basi nakupa kazi tu.
Mbona unajitoa akili wewe?
Basi nisamee.
Hivi unajua unajichetua sana wewe.
7 7 mara 70.
Sababu
Sio kwamba nilimchungulia, sio kwamba nilimchungulia. Nilijidabika mpaka ndani nikaingia kuangalia kama yupo, nikakuta hayupo.
Hivi ndugu yangu samahani.
Na ameacha pale wigi. Nini tafsiri ya kuacha wigi? Kwamba nimerusha utu wa kale, sasa naingia kwenye utu upya.
Hebu nisikilize.
Nilipopita mlangoni kwako nikasikia kitanda kinalia, sauti ile ya kitanda bwana, hata kama ni wewe ni mjinga utajua tu.
Hebu nisikilize ndugu yangu.
Nikatoka hapo nikaingia ofisini kwake, nikamtest ofisini kwanza pale. Nikachukua nyanya ya kumjaribu.
Unamaliza nyanya kwa ujinga wako. Hebu naomba nisikilize wewe. Sawa. Yaani wewe unamkaje asubuhi unaanza kupita kwenye vyumba vya watu.
Huna cha kunifanya.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi nakula nyanya ila umeona ule binti wa kazi na huna cha kunifanya.
Sawa. Mimi sijara binti wa kazi, nisikilize wewe mjinga mjinga.
Umefanyeje?
Usije ukaniharibia.
Na yule akipata mimba, sawa? Ole wake, mtoto nitamwambia ole wako afanane na wewe.
Wewe.
Hakikisha fanya juu chini yule binti baada ya hapo aanze kulala na mimi ili yule mtoto aniadapt afanane na mimi. La sivyo
Hebu acha ujinga wewe. Hebu acha ujinga wewe. Unaongea maneno gani mbona kama mjinga mjinga wewe?
wewe
Unaamka asubuhi kwenye kila chumba, kila chumba kutafuta watu.
naye mkwambia uguse nyanya.
Kutafuta watu. Unatoka huko unaingia nani huko unakula nyanya. Hivi una akili timamu wewe? Yule ni mtu mzima, kama amelala chumbani kwake ataamka. Sijui umeelewa?
Nimeingia mpaka ndani hayupo. Sasa kila siku tutabishana.
Wewe ni kiranja kwenye hii nyumba, kwa nini usiamke uendelee na shughuli zako?
Nikiza ndugu yangu. Kabla sijamaliza hii nyanya, niambie unamleta humleti
Nimlete nani sasa?
yule binti Eliza?
Yupi?
Yule binti.
Jamani, si kalala chumbani kwake.
Kabla sijamaliza hii nyanya, nikaita majini yangu ya Mpimbwe, nikamwambia majini uliweswe, majibu majini akanijibu uweswe, ya kike akasema uliwe. Niambie unamleta yule binti humleti?
Hebu nisikilize, umesikia? Ifike mahali uniheshimu.
Ah, nimemaliza nyanya, mlete binti.
Sisi ni watu wazima. Sijui umeelewa? Huyo binti kwani simu yake siipo? Simu yake siipo.
Wewe unazuga nini huko chumbani kwako? Piga.
Siwezi kwenda chumbani kwa binti mimi mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima kisheti ovyo pia unaiacha wapi?
Kisheti wewe mjinga, unaodamka kwenye vyumba vya watu kuchungulia watu. Wewe ndo kisheti. Mjinga kabisa wewe.
Kwanza nipanguse hapa.
Nikupanguse nini?
Ah, samahani.
Mimi najuta kuishi na wewe. Ni basi tu ndugu wetu wa nani. Mimi najuta kuishi na wewe.
Wewe unaishi kwetu.
Utakuja kunitoa kwenye uwepo. Wewe uko wapi mpaka tunaanza kugombea? Uko wapi wewe?
Malaya mkubwa.
Uko wapi? Mtu unashindwa kutulia ndani.
Uko wapi?
Wewe sikia kwanza. Nani malaya kwanza?
We alafu hajatujua huyo mjinga.
Wewe.
Unamchukua binti
Wewe sikia. Wewe unajua unaongea na nani?
Na kwa we umesikia?
nani unamtisha? Nani unamtisha? Anamjua dada yetu huyu.
Huo ushenzi peleka huko huko. Huyo binti ndo kwanza tumemleta hapa mjini.
Ushenzi huyu mwenyewe.
Hebu mlete huyo binti bwana huko, binti wa watu, mje hajaujua vizuri, wewe tayari ushambambia bambia huko.
Hadi nilikuwa nahisi aliyemchukua ni huyu ndugu yangu, kumbe ni wewe.
Sikia. Sikia kaka. Wewe unajua unaongea na nani?
Malaya ni malaya.
Ni mshenzi kama wapuzi wengine.
Malaya, hebu sikia umekutana namba bwana.
Nini?
Tumekosea namba wapi?
Namba bwana.
Namba nani amekosea? Ndugu yangu kapiga kwa umakini. Umechukua mwanamke wa mtu, mwanamke wa mtu ni sumu.
Ndugu yangu, usipige kama geto lako lina maziwa.
Mwambie ni wako wako. Ni mke wa ndugu yangu ili apate asa.
Aibu wacho jinga.
Ni mke wa ndugu yangu.
Kakata huyo.
Mpigie usiogope. Mimi kama Rabi nitaita.
Asitulete ushenzi. Wewe unamchukuaje binti unaenda kulala naye?
Ambaye na hujawaambia wenye naye, wakuambia labda kitu gani anachopendelea zaidi, labda akikaa hivi ndo anapenda, akikaa hivi ndo anapenda.
Anapenda nini na wewe? Tumtafute binti wa watu hapa.
Kumbe hayuko chumbani kwako.
Alo.
Wewe sikia, umesikia?
Hebu ndugu yangu nisikilize, labda unaweza ukaona kama ni wauni. Unaongea na mtumishi hapa, jitu lenye upako wake. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Na unaongea na ndugu yake hapa ni dalali.
Huyo binti kaja kufanya kazi jana. Jamani, leo ndo tumeamka, leo ndo tumedamka hapa. Aanze kazi, tayari yuko kwako.
Yaani tunamuomba mara moja, yani kama hujamtumia sana tunamuomba umrudishe.
Kweli?
Sikiliza sasa, sikiliza bwana, nisikilizeni. Umeona? Huyo binti unayosema, sawa, mimi hata jina yeye sijui. Unaelewa?
Jina sio shida.
Hebu sisi ni watu wazima ndugu yangu.
Kulala na mwanamke mpaka umjue jina. Wewe sema unamleta saa ngapi?
Nisikilize sasa, utakaa na mtu mjue hata jina sasa sikiliza. Nyie mmekosea namba.
Wewe acha kujizima data.
Yaani nyie mmekosea namba, angalieni, hakikisheni namba ndio mpige tena upya.
Wewe hebu nisikilize ndugu yangu. Alafu tunapoongea na wewe kimya kimya unatuona kama sisi ni wauni, upande wa pili wa shilingi sisi ni wauni.
Malaya malaya binti sio binti.
Dogo, dogo, dogo. Sijakwambia ukweli. Mimi asili yangu kabisa kazi yangu ni mpelelezi.
Wewe nini?
Ni mpelelezi na ni afisa usalama, na hata ndugu yangu sijawahi kumwambia hapa nampiga surprise, yuko anashangaa. Huo ni ukweli, mimi ni mpelelezi.
Wewe utafungwa, wewe
Mtraki huko utajua
Mimi ni mpelelezi kweli.
utafungwa. Acha mambo ya system, utafungwa wewe.
yuko wapi? Sio kumweka mnakosea namba afu mnaanza kutukana watu.
Utafungwa wewe.
Wajinga nyinyi.
Mjinga mwenyewe bila kusahau, mjinga mwenyewe.
Wewe na ukoo wako.
Wajinga wote. Tushtaki uone, tushtaki.
Mnaanza matusi, si ndio?
Tushtaki.
Sasa hii namba ni ya nani?
Si tulisema ya nani hii?
Jamani. Ya Eliza sio umesave Eliza. Hii hapa 55 ya Eliza inaishia namba za tofauti.
Ndugu yangu hii. Hii imeturamba, kumbe sio yeye bwana.
Hichi kimetuhaa. Imetuhaa.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Namba yake mimi ninayo, ngoja nikuandikie.
Una na wewe ya kupiga kila siku andikiwe piga.
Ninayo. Okay. Andika kwako.
Au hata nani mdipu.
Nani kwako? Mpigie kwako. Namba yake mimi nimeweka kichwani. Namba inapofika ya mlembo naweka kichwani.
Kukariri namba tu. Kuja kanisani kukariri mistari.
Kanisa gani? Yaani mahubiri waga unaandaa hapa nayaona, naendaje kanisani?
Namba na kula nyanya. Basi.
Nini?
Salio.
Salio alitoshi kwa sasa.
Ila ngoja, jana walinitumia sadaka hapa, ngoja tununue.
Mpigie. Hapatikani.
Ndugu yangu, huyu binti imekuwaje mtoto wa watu? Au kaenda dukani, na wewe unaweza kuwa ni pesa zake.
Piga tena. Sio imekuwaje? Mimi kwanza bado siamini kama hujamweka ndani. Piga tena. Tusikie. Hiyo nampigia hapa hapatikanije? Una uhakika alivyo ameenda wapi?
Mimi sijui ndugu yangu, sijamwona mtu kupita hapa.
Mimi ni ndugu yake.
Sasa au unaona tu mitandao na nini?
Ni mtandao. Hakikisha huyu binti anapatikana. Nakupa hii kazi kama mkuu wa hii familia.
Mkuu gani wa hii familia?
Oh, samahani basi. Okay, basi nakupa kazi tu.
Mbona unajitoa akili wewe?
Basi nisamee.
Hivi unajua unajichetua sana wewe.
7 7 mara 70.
Sasa
Kaka,